Hii kwanza, kabla hata kuielezea event yenyewe, nielezee huu mwezi. Kwa nini tunaifanya event mwezi wa 10?
Ah, okay. Ah, okay, sasa.
Mwezi wa 10 ni mwezi wa uelewa kuhusu saratani ya matiti ulimwenguni kote.
Ah, okay.
Kwa hiyo katika huu mwezi wa uelewa kuhusu saratani ya matiti, sisi kama asasi ya Shujaa Cancer Foundation tumepanga kazi mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa mfano, tulikuwa tarehe 7 tulikaa na mashujaa tukielimishana kuhusu saratani ya matiti.
Mm.
Na sio mashujaa tu, tulialika na watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni waliowauguza, marafiki zetu na nini. Kwa hiyo tuna kazi ambazo tumejipanga, na hii pia ni mkazi mojawapo katika huu mwezi wa 10 katika kuendelea kuelimishana kuhusu saratani ya matiti.
Mm.
Watu watauliza unajielimisha vipi kwa kutembea?
Mm.
Kwanza watu tu wakiona kusanyiko wanauliza hao wanatembea kuna nini? Mtu akiuliza swali hilo anajibiwa.
Mm.
Tunapotoa matangazo tunawaelewesha kwamba jamani, tunatembea lakini mjue kwamba saratani ya matiti ipo, tukiwashauri kwamba wahi kupima kwa sababu ukigundulika mapema inatibika na unapona.
Mm. Ah, okay. Mm.
Ukigundulika mapema tiba yake kwanza inapata tiba ambayo ina matokeo yake yanakuwa mazuri zaidi na watu wanapona, tunashuhuda watu wanaendelea na maisha. Kwa hiyo ndio hasa kwamba hii ni kazi mojawapo, lakini pia hatujaandaa sisi peke yetu.
Mm.
Hii matembezi ya matembezi tumeandaa kwa kushirikiana na ubalozi wa Sweden.
Ah, okay.
Huu ubalozi wa Sweden wao wanatimiza miaka 60 toka walivyoanza mahusiano na nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo mnaweza mkaona nimevaa t-shirt. Mnaweza kusema sio tu kwamba ni mfadhili, lakini na wenyewe wana jambo katika mwezi huu.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo nao wanatimiza miaka 60. Kwa hiyo wakaona kwa nini acha
Naweza nikamsomea hapa msikilizaji, naona mwaka 1963 mpaka 2023 Sweden na Tanzania, alafu Shujaa Cancer Foundation. Ndo maandishi ambayo msikilizaji bana yameandikwa kwenye t-shirt ya mkurugenzi ambaye ameivaa humu ndani. Sasa hiyo mwaka 1963.
ndipo walipoanza kwamba kama kufungua ofisi zao za ubalozi hapa, yani mahusiano yalivyoanza na Tanzania.
Ah. Ah, okay.
Kwa hiyo ni miaka 60 mpaka sasa.
Mm. Ah, okay.
Ya, na tunajua kwamba ubalozi wao upo, ndio hapo.
Mm.
Kwa hiyo tumeshirikiana kuandaa haya matembezi.
Sawa, hii imeanza mwezi huu ama mna muda nao?
Na ni hawa ubalozi wa Sweden.
Naam.
Kwa kweli wao ndio walitualika wakasema tufanye hili jambo kwa sababu tunatimiza huu mwaka kwa mwezi huu wa 10 tufanye kitu gani?
Mm. Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo tukakaa tukajadiliana tukafikia hili kwamba ifanyike haya matembezi.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na pengine hapo umezungumza kama ambavyo umeona tunatembea, hiyo elimu tunaipata vipi? Kwa maana kwamba ni vitu gani ambavyo nyewe mtakuwa mnavitumia kuweza kutoa elimu?
Yaani kama unavyoona tumeandika kwamba tutatembea, lakini elimu ile haijaishia pale.
Mm. Mm.
Sasa fikiria niko kwenye kituo saizi. Naongelea matembezi na uanisha na umuhimu wa kujichunguza, umuhimu wa kupata elimu ya saratani, na bado kuna vyombo vingine bado tulikuwa na press release, tulikuwa na waandishi wa habari tuliongelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni matembezi ndio tukio ambalo ni kama mojawapo katika kile, lakini katika hayo matembezi yamebeba mambo mengine.
Ah, okay.
Kwa mfano, yamebeba mbali ya kwamba sio swala la haitahusika na saratani ya matiti peke yake.
Mm.
Katika haya matembezi tunaomba watu wachangie ili waweze kupata hizi t-shirt.
Ah, okay.
Wachangie shilingi 30,000.
Mm.
Na anapochangia ile shilingi 30,000 inaenda wapi?
Mm.
Ile hela imepangwa. Ubalozi wamesema wametupa hicho kibali. Hela ikipatikana tutanunulia vifaa kwa ajili ya mazoezi, na kwa ajili ya kuandaa what tutaita ni Cancer Survivor Wellness Program, ambayo sio tu swala la mazoezi, kutakuwepo na wataalamu mbalimbali, watu wa lishe, kama nilivyosema mazoezi, wanaoelimisha na hawa watu wa psychology.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm.
Ni program ambayo tumeifikiria kuifanya kutokana na hela tutakaopatikana ya wananchi watakaotuchangia. Na hiyo program tukaiwaza tuiweke wapi ambapo itamfikia kila mtu.
Mm.
Tukasema swala la saratani kwa Tanzania ukizungumza kila kona na mtu anafika wapi ni Ocean Road.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tulianza mawasiliano na mkurugenzi wa Ocean Road ambaye aliridhia kwamba tunaweza tukafungua ile hicho kitu kikafanyika pale. Kwa hiyo itakuwa rahisi, wagonjwa wana aina ya mazoezi yao, wana aina, wana elimu yao wanatakiwa kupewa, watapata nafasi.
Mm.
Na tukijua kwamba wagonjwa walioko pale wametoka kona zote za Tanzania. Kwa hiyo ni kama tutawafikia Watanzania wote kwa kupitia hiyo.
Mm.
Kwa hiyo haya matembezi kama nilivyosema kweli ni kilomita 6, anaanzia pale Ocean Road na tutaishia pale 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 Ocean Road.
Mm. Mm.
ambapo tunategemea ambaye mgeni wetu rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu, ndio tunamtarajia kwa mgeni rasmi.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo tunashukuru hilo. Kwa hiyo na pia jamani, katika matembezi tunawakaribisha wananchi.
Mm.
Tunawakaribisha wananchi kuweza kushiriki kwa sababu ni mazoezi. Ukitembea kilomita 6, unajua kuna mwingine nafikiri anasema bwana, lakini kilomita 6 ukitembea unatoka jasho vizuri, ni mazoezi.
Mm. Mm.
Kwa ni katika hali ile ile tunasema kuendelea kutunza afya zetu.
Mm.
Na pia sio tu mazoezi, tunajumuika na mashujaa wale cancer survivors watakuwepo nao.
Mm. Ah, okay.
Wale wanaweza, wengine wana nguvu wanatembea kilomita 6 zote.
Mm.
Wengine wanatembea kidogo, lakini tunawapa moyo kwamba tuko pamoja.
Mashujaa.
Ehe, tuko pamoja.
Mm.
Tunatembea nao katika safari yao ya cancer.
Sawa, nadhani pia tuweke mkazio hapo kwamba matembezi yatafanyika Jumamosi na itakuwa ni Oktoba 21 katika taasisi ya saratani Ocean Road, na itakuwa ni saa 12 asubuhi. Na t-shirt zinapatikana katika ofisi zetu. Hii ni taarifa ambayo wameiweka pale kwenye page yao Instagram, Mikocheni B, jengo la CNG plus opposite na Palm Village, Dar Free Market. Sio? Nadhani nimeweka vizuri sana.
Ni sahihi. Ya, ni ofisini kwetu na Dar Free Market.
Mm. Ah, okay.
Pale Dar Free Market ni ile corridor la kuendea supermarket.
Mm.
Vijana wetu wako pale, wana meza yao na t-shirt ziko pale, unaweza kuzipata pale.
Mm. Mm. Sawa, na hapo pia natamani uweze kurudia lengo kuu la kuandaa hii event.
Lengo kuu la kuandaa event kwanza ni kuelimisha jamii kwamba changamoto ya saratani ya matiti, kwa sababu ni mwezi huu, na saratani zingine, saratani ya matiti changamoto bado ipo, watu wachukue hatua.
Mm. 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 Mm.
Kwanza unajua Tanzania tuna nafasi nzuri, inatangazwa sana sehemu za mazoezi kwamba tutafanya upimaji bure, lakini watu wanaona kama haliwahusu.
Mm. Mm.
Tunawashauri wachangamkie hizo nafasi. Ukisikia pana upimaji bure wa saratani, wa kitu chochote kinachohusu afya, ambao unajua kwamba hauna uwezo wa kulipia, changamkia hiyo nafasi.
Mm. Mm.
Na pia ikitokea kwamba una uwezo, nenda hospitalini, tuwe na tabia za kujipima. Kwa sababu changamoto kubwa ambayo tumeiona ni kwamba wengi wanajitokeza na kwenda hospitalini wakiwa wamechelewa sana.
Mm. Ah, okay.
Na ni asilimia kubwa sana kutokana na taarifa zilizoko hata mahospitalini pale Ocean Road. Wanasema wengi unakuta ni 80% wanafika wakiwa wamechelewa. Tunaposema wamechelewa ni stage 3, 4 huko, ambazo kwa kweli matokeo ya matibabu yake sio mazuri. Kwa hiyo tunazidi kukumbushana wananchi, unajua usipopata changamoto unaona kama sio la kwangu.
Mm.
Lakini yoyote ambaye linamfikia masikioni, ujue hili ni la kwako kwa sababu una mwili. Na pia wanaume na nyie msinyamaze kimya, kuna 1% ya wanaume wanapata saratani ya matiti.
Mm. Ah, okay.
Ipo. Ipo. Kwa mfano nchi za wenzetu wanajieleza kama Marekani wanachama kabisa.
Mm.
Wana NGO yao kwa wanaume wenye saratani ya matiti.
Ah, okay. Mm.
Kwa hapa Tanzania tunajua wapo.
Mm.
Tumeshakutana na mwingine kama ile matembezi yaliyokuwa ya tarehe 1 yaliyoandaliwa Aga Khan na Ocean Road, alitoa ushuhuda mwanaume ambaye ana saratani ya matiti.
Mm. Mm.
Wengi wanaona lakini changamoto ipo. Yeah.
Sawa. Bana, matembezi kama ambavyo mmeweza kusikia hashtag tembea kilomita 6. Lakini pia lengo lingine ukiachana na kutoa elimu na nini, lakini ni kwa support pia ndugu zetu, marafiki zetu ambao wanahitaji support kubwa, kama ambavyo mmeweza kusikia hapa Shujaa Cancer Foundation ni kwamba wanahitaji pia support ya kuweza kuwahudumia watu ambao wana changamoto hii hapa. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kusupport nadhani kuna sehemu.
Yeah, kuna sehemu. Kwa mfano ukifika hapo maeneo ya Dar Free Market na ofisini kwetu utalipa na utapata t-shirt.
Mm. Mm.
Au kwa urahisi zaidi mwingine anaona huo muda sina, nipiki tu t-shirt yangu, unalipa.
Ah, okay.
Kuna Tigo Pesa, lipa namba, unalipa, ambapo ukifika pale unaonyesha tu ile transaction kwamba nimeshalipia, unapewa size yako ya t-shirt, unaondoka haraka.
Mm. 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 Ah, okay.
Pia unaweza ukalipa kupitia M-Pesa, nayo ni ya ofisi ambayo namba yake ni 0745 538 079.
Mm. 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 Naam.
Jina linalotokea nayo ni Shujaa Cancer Foundation.
Mm.
Kwa hiyo ukilipa hapo inarahisisha, ukifika tu unachukua t-shirt yako. Na kwa wale ambao hawana nafasi kabisa kabla ya Ijumaa, yani mpaka kufika Ijumaa ameshindwa kabisa kwa ajili ya maisha yetu yalivyo, hata hiyo Jumamosi asubuhi kabla ya kuanza hilo zoezi tuna ile wanasema pre-registration, yani watakuwepo pale. Wale waliochelewa huko wanaweza kajiandikisha hapo asubuhi, afu wanaendelea na zoezi. Kwa hiyo tunawakaribisha,